With the 2022 general election drawing closer, getting the winning formula remains the biggest headache for politicians. In Nyeri, as he wound up his two-day tour of Nyeri County, ANC party leader Musalia Mudavadi, who attended the church service at the PCEA Church, has denied being part of plans to revive NASA.
Kwa sababu jana nilisema kitu na watu wakajaribu kugeuza. We must look forward. NASA is the past. NASA is history.
Mudavadi was not only hunting for votes, but new political partnerships.
Let us move forward. Let us build new partnerships. Tujenge urafiki upya.
We in Jubilee, because I'm in Jubilee Party, we're waiting for you to finish with the past. Finish with the past, look to the future. We are looking for new friends. We want to expand and grow our party because you've seen what happened.
Tukiwa ndani ya ANC tunatafuta uhusiano na watu wa Mount Kenya, Mlima Kenya.
Deputy President William Ruto visited Kwale and Kilifi counties. In Kilifi North, he attended a church service at the St. Patrick's Catholic Church and later addressed a gathering in Lunga Lunga, Kwale County.
Tunawapa matumaini kwa sababu tunaweza kuzalisha nafasi za kazi kama tukiweka sera maksusi na sera makusudi ya kuhakikisha nafasi hizo zinapatikana.
Deputy President took on proponents of the BBI.
Wakituambia ati kubadilisha katiba ipatikane vyeo na kugawana mamlaka ni ya dharura na ni priority kuliko kupatia vijana mamilioni kazi na wale hawana biashara wafanye biashara. Na ndio tumepoteza miaka 4 tukizunguka mara rege, mara katiba, mara tubadilishe.
ODM leader Raila Odinga was also in Kwale for the burial of Mzee Hassan Chitembe Bundu. He told of opponents of the BBI, saying the initiative is unstoppable.
Mimi nimesema ya kwamba ile rege imeenda kwa likizo, inaenda kwa mapumziko ya ile ya half time, alafu baadaye rege itakuja, sivyo? Maana anasema nobody can, nobody can. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba mjiandae.
Rita Tinina, KTN News.